Pigie Yesu makofi. Leo nina ujumbe mgumu kidogo kwa baadhi ya watu, na hao walio wa Kristo, hao walio wa Kristo. Ina maana kuna watu sio wa Kristo, na hao walio wa Kristo wameusulubisha. Wapendwa, kanisa la leo, kama huwezi kufanya bidii ya makusudi, wewe kama wewe kutafuta ufalme wa Mungu, itabaki hadithi kwamba nilikuwa nakwenda kanisani. Leo dunia imeharibika. Mwili una mawazo yake ambayo hayakubaliani na roho, na tamaa ya mwili haikubaliani na tamaa ya roho. Roho Mtakatifu anatamani machozi, mwili unatamani vyakula. Roho inatamani kukesha, mwili unatamani kwenda kwenye kitanda. Unatamani kutafuta uso, mwili unatamani kutafuta fedha kwa bidii sana, hasa kizazi cha leo. Nikatoa ushuhuda kwamba nimeshangaa kuona kijana kwenye mtandao amemuoa dada yake wa tumbo moja, halafu anatangaza kwa furaha, nina mke, dada wa tumbo moja. Sasa imetokea jambo la ajabu kwenye kata yetu ya Mbuyuni hii, mji huu tunaoishi, na kanisa lipo. Jambo la ajabu limetokea kwenye mtaa huu huu wa Mbuyuni. Baba mmoja alikuwa na binti yake mzuri. Kama watoto wazuri, uwe macho, taambukiza tamaa ya upepo wabaya. Binti mzuri amebaki nyumbani, mama ameondoka kwenda kwao. Baba akageuka, tamaa mbaya ya dunia. Mwili haujasulubiwa kwa habari ya tamaa. Wapendwa, tukifika mahali tukasulubiwa, tuna uhakika kuingia mbinguni. Mawazo mabaya yakisulubiwa, unajua hata kutoa, huwezi kutoa zaka kama mwili haujasulubiwa. Kutoa sio mchezo, sio mchezo kutoa. Niliona mkutano umeisha, akaja katika sehemu mchungaji, akapiga mahesabu yake, akaniambia, nikaonekana mbele kuna deni nasalia, lazima nilipe usiku huo huo 190,000. Nikashukuru mama alishaondoka, nimeenda nyumbani, baki peke yangu na hela zangu mfukoni. Wakaja wagani, tumekuja kuchukua jukwaa, iliyosalia asubuhi, tumekuja kuchukua vyombo, hela iliyosalia. Nimerudi toka Morogoro, vyombo havijarudi supika, 10,000. Nikashukuru mama hakuweko, ilikuwa peke yangu na Yesu. Kutoa kunauma, usifanye mchezo wewe. Toa nyekundu nyekundu zina herufi 4, 10, 10, 4. Kama hujafa takuwa mwizi wa zaka, kama hujafa. Lazima ukitaka kufanya mapenzi ya Mungu sawa sawa, lazima mawazo mabaya yafe. Na huwezi kufa kwa elimu yako, hata kama una degree na master.
Tufe, tusiwaze maovu, mbingu tutaiona. Ninyi mnaowaza kuolewa, ushanga una manuizo ya jini mahaba. Ndio maana wale wanawake upande wa pili wanarundika kama makamba kwenye miuno, pepo kahaba. Sie tulia nyumbani. Anawashwa hata kama hauna mtu. Ninawasha washa. Maneno yananuizwa. Lazima ufe. Kwanza mawazo mabaya na tamaa zake. Bisiketi siketi mingine hata havieleweki. Usina ufe. Ufe. Wapendwa, tusifanane na dunia. Unataka kwenda kwa Yesu kweli kweli, unataka kumwona Yesu, Yesu mwenyewe. Yesu haigizi kama Nzobanza anavyoigiza. Yako ya shingoni safi. Safi. Yaani ukitoka kanisani alikuwa kiasi hivi, yule binti ndiye anasema ameokoka, anaangalia mpaka sura, mpaka meno, mpaka kimeokoka, kwa umesulubishwa na tamaa zake. Huwezi kutoa zaka kwa kamili kwa sababu wengine hujasulubiwa. Nimepata kesi moja kubwa, sijajua itaishaje. Nimpeleka mtu mmoja mahali fulani, akapokelewa vizuri, akafadhiliwa vizuri. Sasa juzi nimeletewa mashtaka, wewe ndio ulimleta fulani, ana mwaka hajatoa zaka. Tunataka ripoti kabla ya Jumanne. Na mimi nimemwita, hajatokea jana. Sasa leo nitarudia mara tatu. Akikataa mimi napanda gari, nauli ninayo. Shu, amegoma kutoa zaka. Out, go out. Biashara imekushinda. Jambazi. Kama utoi zaka ni sawa sawa na jambazi alivamia nyumba ya watu akaua mtu. Kataa tu. Tukatae. Anasema na hao walio wa Kristo wameusulubisha mwili na mawazo yake mabaya pamoja na tamaa zake. Nataka kuona gari, huna mshahara wa gari ya nini? Nunua baskeli. Nataka nyumba, najenga nyumba kama wewe anasaidia mshahara siku nyingi ndio akajenga nyumba ile pale. Wewe bado jengi nao kutosha, usitamani kitu kwa ila. Ila angekuwa mume wangu wewe. Unajua tabia yake. Usione wako hapa na kila mwanaume hapa ana tabia yake. Mwingine nyumbani kimya hasemi, yani hasemi.
Amina.
Mwingine nyumbani nimesema. Ndio. Mama. Mwingine kondoo kabisa, mwingine mama ndio mfalme nyumbani. Ufe. Mimi nakulisha ufe. Tunalisha mavi yanaenda chooni, maana shida. Ukilisha na shiba anaenda chooni, lisha. Tena kula. Tena kula. Ufe. Unataka kwenda mbinguni, acha tamaa mbaya. Acha hawanioni. Huku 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 naangalia hivi, naangalia hivi. Kuna mwalimu wa kwaya yuko. Hey, nataka kusema haya. Ufe. Tamaa isipokufa. Wapendwa, tusipokubali kusulubishwa, tusipokubali kusulubishwa, Nimejaa usinione nimejaa machozi. Kuna watu wanataka vyeo, yaani anataka cheo tu. Usiposulubiwa mwili wako na tamaa zake, kumwona Yesu itakuwa ni hadithi. Uliimba milindimo sawa, uliimba tena miguuni yangu sawa, umesulubiwa na tamaa zako. Wewe sio mwizi wa saa za ibada. Jana wasikiza viongozi wa Simba, mimi sikuwepo, ila redio mbao ilirusha maneno yote mpaka kwenye masikio yangu, wakasema tumepanga, hakuna kuchelewa. Nikasema na mimi nikaandika tarehe, nasubiri Jumanne, atakayefika dakika 10 zimepita. Nimeandika wakati wa kikao, mimi sikuweko, nilikuwa ndani kule redio mbao. Nikaandika tarehe ya jana, nasubiri sasa, ngoja wachelewe, si wamesema wenyewe majambazi. Usipokuwa mwaminifu kwa vidogo, huwezi kuwa mwaminifu kwa vikubwa vikitokea. Kama huwezi kutoa zaka 1,000 kamili, huwezi kutoa 10,000. Itakuwa ni hadithi. Wapendwa, ni lazima tunaosema Yesu ni Mwokozi, lazima tukubali kusulubiwa pamoja naye. Mawazo mabaya, hila mbaya. Sisi watu wengi hawapendani. Geuka, mwangalie wewe. Nafahamu nyumbani kwenu? Alafu nimeokoka, Bwana asifiwe. Naenda mbinguni. Mbingu gani? Wewe unafahamu kwa Biblia? Unafahamu Biblia? Unafahamu? Naenda mbinguni. Mbingu ya nani? Shangazi yako. Hamjafa bado.